Binafsi kujua kuna ukimbizi wa aina ngapi ngapi, kwa sababu jana mtandaoni na leo pia kuna hii story ya kuhusiana na wale wanafunzi kutoka Sudan ambao wamekuja kumalizia masomo yao hapa Tanzania pale Muhimbili.
Rahul.
Sasa watu wamekuwa wanaita kama vile wakimbizi, wengine wanasema sio wakimbizi. Nataka kufahamu wale pia tunawatem kama ni wakimbizi wa kielimu labda.
Kwanza kabisa hapana, wale sio wakimbizi.
Yeah.
Ya, ni wanafunzi ambao kutokana na changamoto za machafuko nchini mwao, kwa hiyo wako katika hatua za mwisho, lakini pia wakati mwingine nchi ya Tanzania inakuwaga na zile exchanging program na mataifa mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni sehemu katika kuendelea kujenga yale mahusiano, kuweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanaweza kumaliza masomo yao. Ya, inaweza ikatokea pia katika nchi nyingine yoyote ile duniani, not sio kwa sababu tu ya Sudani, lakini kwa mfano wanaweza hata kama ni wanafunzi wa Tanzania labda kama wako tuseme Urusi, kwa kutokana na machafuko labda kama wakachukuliwa wakapelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kumaliza masomo yake, ni sio wakimbizi.
Okay. Yeah. Yeah. Sio
Sio
Ya, sio
ukimbizi ule.
kimbizi.
wakimbizi ya.
Okay. Hii vizuri sana.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.